Jehovah is your name.
Waefeso 5:23. Mwezi wa 12 nilifundisha series ya ndoa. Mwezi wa 12. Huu ni mwezi wa tano. Imeshapita miezi mitano sasa. Kuna mtu alisharudi akasikiliza kile ambacho nilifundisha mwezi wa 12? Kweli mlishakwenda mkasikiliza tena, ama tukishazungumza yanaishia pale pale? Kwa matokeo yake unaona watu hawabadiliki. Waefeso 5:23 tumefika. Waefeso 5:23 tuko hapo. 1 2 3 twende pamoja. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Ili Biblia ndio imesema hivi. Kristo ni kichwa cha kanisa. Maana kanisa kichwa chake ni Yesu. Kanisa kichwa chake ni Yesu. Wewe kama ni sehemu ya kanisa, kichwa chako ni Yesu. Kichwa chako ni neno la Mungu. Lakini ni kwa sehemu gani Wakristo leo, watu wanaojiita Wakristo ama wanaitwa Wakristo hawatii neno? Sijui wanakwenda kwa kichwa gani? Kristo ni kichwa cha kanisa. Na kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, mume ni kichwa cha mkewe. Sasa hapo pana shida siku za leo. Hapo pana shida siku za leo. Hapo pana tatizo kubwa. Sio ngumu sana kanisa kukubali kwamba Kristo ni kichwa chake. Lakini ukishuka kidogo ukaja kwamba mume ni kichwa cha mke, shida tayari. Shida tayari. Leo hii tunataka usawa. Ndio dunia inavyotufundisha. Sasa usawa huu tunaotaka sijui uko usawa namna gani? Najua kila mtu ana dhana yake, lakini dhana ulionayo kwa sehemu kubwa ni ya kipumbavu. Kwa sababu mambo unayozungumza ni ya msingi kibiblia. Unapokuja kusema mume ni kichwa cha mkewe, basi wanawake kwa sehemu kubwa, kwa sababu wameshalishwa matango mwitu, wanaona kana kwamba unawanyanyasa ama unawaweka katika eneo la kunyanyasika. Ukisema huo mstari tu, tayari wanaona kuelekea sasa ni kuwanyanyasa. Yaani neno la Mungu hilo hilo, lakini akishalisikia tu yule mwanamke anajua tayari tunakoelekea ni mimi kunyanyaswa, ni mimi kuonekana niko chini, ni mimi. Hii dhana inatoka wapi? Yaani mwanamke anaanza kujitetea, anataka no, tuko sawa. Haiwezekani useme mume ni kichwa cha mwanamke, haiwezekani. Tuko sawa bwana, sisi wote ni wanadamu, wote tumeumbwa na Mungu, tuko kwa mfano wa Mungu. Miaka ile kulikuwa na kitu wa aya bakieta makune, amakune. Amakune ni nini Kiswahili? Nidhamu. Miaka ile ile mimi nakumbuka bibi yangu, babu yangu, miaka ile wale wamama walikuwa na makune, nidhamu isiyokuwa ya kawaida. Siku za leo hakuna, imepotea. Tuko sawa, we can rub our shoulders together, tunaweza tukapimana mabega. Mwanamke wa Kikristo kafikishwa hapo leo na shetani na ibilisi, na kadri miaka inavyoendelea kuharibika kunakuwa kukubwa. Bible anasema mwanaume unyenyekee kwa Kristo, lakini mke anapaswa kunyenyekea kwa mume wake. Tusome mstari wa 22 na wa 24 hapa hapo ulipo. Wa 22 alafu utaruka utaenda wa 24. Sitaki kusoma wa 23 kwa sababu 23 tumeshakwisha usoma. Mstari wa 22 unauona. Twende pamoja. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ukishasema hivyo shida. Shida tayari. Yaani mwanamke ni mtii mwanaume. Hiyo ni unyanyasaji. Hiyo ni kunidhalilisha.
Kuniona mimi, kwani mimi nimekuwa na, yaani si hii dhana imetoka wapi? Ni pango la kishetani. Mstari wa 24. Twende. Mstari wa 24, twende. Wake wawatii. Hapo pa mwanamke hapo kutii na kunyenyekea kwa mume pana shida kubwa. Mke anatamani, na ndivyo dunia ilivyomfundisha kwamba mume anyenyekee kwake. Mwanamke anatamani, na ndivyo dunia ilivyomfundisha leo. Mabinti zetu hapa kina Tonestia dunia imewafundisha kwamba hata mwanaume anapaswa kufanya nini? Kunyenyekea. Mwanaume ampigie magoti mke wake. Dunia nimefundisha hivi. Na imekamata kweli. Imekamata kweli. Mke anatamani, na ni matumaini yangu kwamba, na ni madhanio yangu kwamba wanawake wengi mahali hapa mngependa muwe na wanaume wa namna hiyo. Jacqueline, Mrs. Geoffrey, nafikiri angetamani Geoffrey akifika nyumbani anampigia magoti Jacqueline. Oh, mke wangu, habari ya leo? Mke wangu, ambusu miguu. Yes, safi sana. Nafikiri pili angetamani Deo akifika nyumbani, Deo amuinamie mke wangu. Yaani hivyo ndo dunia naijua iko hivyo. Hata kama unabisha shauri yako ndo unajua iko hivyo. Yaani kee anapenda kunyenyekewa. Yaani ule unyenyekevu na kutii ule ibadilike iwe vice versa, iwe kinyume chake. Ndio dunia ilivyo leo. Mke anasubiri unyenyekevu wa mumewe. Dunia ya leo mke anasubiri mume anyenyekee, awe mnyenyekevu. Mke atakachosema mume afuate. Sijasema watu wasishauriane. Kama wewe ni agent wa shetani endelea tu, mimi naendelea na kazi yangu. Ninachozungumza kinaeleweka vizuri sana. Ninachozungumza kinaeleweka vizuri sana. Sana, niko fit kweli kweli. Najua kuongea. Najua ninachozungumza na unajua ninachokizungumza. Labda uwe agent wa shetani tu ndio utaanza kupindisha message yangu. Mke anasubiri unyenyekevu wa mumewe. Huyu mwanaume sio mnyenyekevu. Hata wengine wanadiriki mpaka kusema hivi. Yaani mwanamke anadiriki kusema wewe kwanza sio mnyenyekevu, hauna unyenyekevu. Sio mahubiri katoa wapi? Hiyo ofisi nasikia mambo mengi. Mambo mengi yananikuta ofisini. Mume akikubali, mke aliye kidunia anaona hapo mambo sawa. Mke aliye kidunia hapa anaona mambo sawa, ndio anafurahia. Fungua Biblia yako kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 6, na ningetamani tusome kuanzia mstari wa kwanza, lakini sana nataka mstari wa 6. First Peter chapter number 3, First Peter, Petro wa kwanza. Unataka kutafuta Petro, unakwenda karibu na Ufunuo kule, alafu unarudi nyuma kidogo pale, utamkuta Petro pale. Tumefika Petro wa kwanza sura ya 3, umeiona eh? Mstari na utaka mstari wa 6, lakini hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza. Tuko pale? Okay, twende pamoja.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa papo wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu.
Zenu.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kujivalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usionekane katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wake watakatifu wa zamani, waliomtumainia Mungu na kumtii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana,
Nanyi ni watoto wake mfanya mema,
wala mkutishwa kwa hofu yote. Kadhalika ninyi.
Mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake. Kama vile Sara ni mwanamke alivyomtii Ibrahimu. Mke wa Ibrahimu alimtii Ibrahimu mpaka akafikia mahali akamwita Bwana. Nishawaambia mahali hapa, neno Bwana kwenye Bible lina nguvu kubwa sana. Sarah called her husband my Lord. Hiyo ina maana kubwa mno kibiblia kumwita mtu Bwana, kwa sababu Mungu anaitwa Bwana Mungu. Maneno ya kukaa pale tukielewa. Anasema mimi na Biblia tofauti. Kwa ninapokuwa ninafundisha nikitiririka na nyinyi nitatamka maneno tofauti. Kwa nataka napokuwa ninasoma mmoja awe na microphone ili sauti ingie kwenye recording. Nishasema mara nyingi, lakini viongozi wanasubiri. Kadhalika enyi wake watiini waume zenu, mstari wa kwanza, ili kama kuna hao wasioamini lile neno basi wapate kuvutwa kwa mwenendo wenu. Yaani kama kuna mtu ambaye tukihubiri asikilizi, sasa inafikia mahali anapoona wanawake nyinyi mnatii, anabadilishwa kutokana na kutii kwenu. Yaani matabia yenu huko yanafanya watu wasiokoke. Ndio anaposema hapa, yaani imefika mahali hapa Sara anamtii Ibrahimu mpaka anamuita Bwana. Anasema nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala amkutishwa kwa hofu yoyote. Yaani unafanya mema sio kwa sababu umetishwa. Sio mpaka mwanaume amekuwa amekukoromea, mwanaume amekuwa na ameonyesha mabavu na wewe unatoka ndani yako kama ule Kristo. Ni automatiki, sio mpaka akorome, sio mpaka aje akwambie wajibu wako. Mna Roho Mtakatifu gani? Mna neno gani ndani yenu? Mafahali wawili hawakai zizi moja, mshikaji. Hajawahi kutokea. Shetani alijaribu kuwa fahari kama Mungu kule mbinguni akatimuliwa. Mafahali wawili hawakai zizi moja. Kizazi cha leo wanawake sio watii. Wanawake wanataka waamue, wawaendeshe wanaume. Mwanaume afuate sheria, mwanaume amsikilize. Ndio unaweza ukashauri, lakini mwanaume anaweza asifuate ushauri wako. Kwa kushauri ni jambo moja, ushauri wako kupokelewa jambo lingine. Na lazima ujue nafasi yako kama mke. Nishafundisha hapa, lakini mabadiliko yanakuwa kidogo sana. Wanawake wasioelewa mambo ya haki Mungu wataona wananyanyaswa. Ndio dunia nje inavyozungumza. Na Mungu likisema namna ya unyanyasaji, kuna pepo ndani ya wanawake ambao linafanya wajione kwamba ni wanyanyaswa. Neno la Mungu linawafundisha kukaa katika sehemu yao. Dunia imeharibu kizazi chetu. Kwa mfano, natoa mifano tu ya watu, msije mkasema kwamba nazungumza watu. Amina. Na nitazungumzia wana Christ Freedom hapa hapa. Nimeshamtaja Jackie, nimemtaja Geoffrey, nimemtaja Hideo, nitakuwa nataja watu tofauti tofauti. Sawa sawa. Kwa mfano, kijana wangu Godfrey pa. Godfrey ametoka nyumbani asubuhi na mapema, akaelekea kazini. Kaenda huko akachechirika, akachechirika. Alafu akarudi nyumbani kwake jioni ama usiku, saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Alafu anafika tu nyumbani, anamkuta mke wake yuko busy kweli. Anamkuta mke wake yuko busy kuliko maelezo. Hizi tabia zipo humu Christ Freedom. Mume kaondoka asubuhi na mapema akaenda kazini. Anarudi jioni kabisa saa 1, saa 2, anakuta mwanamke yuko busy kuliko maelezo. Sasa mwanamume anauliza, hivi pastor, huyu mwanamke kweli tangu asubuhi amekuwa busy kama nilivyomkuta busy? Maana sikia, mwanamke yuko nyumbani, mume wake karudi jioni, mwanaume anakuta mwanamke yuko busy kipeuo cha busy. Sasa mwanaume anauliza, hivi pastor, ananiuliza mimi, hivi pastor, Wanakuwa bize tangu nilipotoka nyumbani mpaka ninaporudi wakoga bize? Wanawake naomba jibu. Na kuna baadhi ya wanaume wanasema hivi, pastor, nilishawahi kuzengea zengea, nikaja kimya kimya nyumbani. Nilipokuja kimya kimya, yani bila yeye kuniona, hajaniona kama nimefika. Nafika mahali pale nakuta amekaa raha starehe, wala hayuko busy. Nikitokeza namna hii tu ameanza kuwa busy, kaanza kuwa busy. Sasa kwa baba ananiuliza, pastor, kuna kuwaga na nini? Mbona anaponiona tu anakuwa busy? Nikaanza kujadiliana na wababa kuhusu katika swala hilo. Nikaanza kujadiliana nao kuhusu swala hilo. Akifika mme tu wanajipa ubize, ubize, ili mradi hawakai karibu na waume zao. Kwa nini hawakai karibu na waume zao? Nini wanakimbia? Twende pamoja. Wenye matabia hiyo mmekamatika tayari. Wanakimbia nini? Okay, jambo la kwanza ni kweli tangu nilipotoka nyumbani mpaka ninaporudi nyumbani umekuwa busy kama ninavyokukuta sasa hizi uko busy? Kama jibu ni amna. Kwani ulikuwa hujui kwamba nitarudi nyumbani muda huu? Kwa kama ulikuwa unajua nitarudi nyumbani muda huu, kwa nini haukumaliza mambo yako kabla sijaja ili nikija tupate muda wa pamoja? Au haukuwa busy ila uliponiona umeanza ubize, kwa nini unanikwepa? Na hiyo hali ikiendelea, muda si mrefu mwanamke anatawaliwa kabisa na shetani. Kwa sababu ule kwanza ni ushetani. Kwa shetani anakuwa anachukua nafasi ya mume wake, anakuwa anajitenga na mume wake, panatengenezwa gap, panakuwa na ufa, ufa unaendelea kupanuka namna hii. Twende tu pamoja, nitakwenda kuzungumzia unyenyekevu. Ufa unazidi kuwa mpana mpana mpana. Mke ana muda na mume wake. Mwanaume anaweza akajaribu kuzungumza mara moja mara mbili, lakini bado ikawa na shida. Sikiliza, Hawa mke wa Adamu alikuwa akamkimbia Adamu alipokutana na shetani. Mke wa Adamu alikuwa amejitenga na Adamu alipokutana na shetani. Mke wa Adamu, Hawa, Eva, alikuwa amejitenga na Adamu. Adamu hakujua anafanya business gani, hakujua anashughulika na nini na mambo yake na shetani alipoanza, wala hakufanya consultation kwa Adamu, hakutafuta ushauri kwa Adamu, alijiamlia. Kadiri unavyoendelea kujiweka mbali na mume wako, ndivyo unavyokaribiwa na shetani. We mwanamke, ndio unavyozidi kukaribiwa na shetani, kama ambavyo kanisa na Mungu wake, kanisa na Mungu wake, mke na mume wake, kanisa na Mungu, mke na mume, kanisa na Mungu. Kanisa, unapozidi kukaa mbali na Mungu ndivyo hivyo shetani anakukaribisha. Kadhalika mke, unapokaa mbali na mume, shetani anakukaribisha. Mume anakaa peke yake, labda ni Godfrey, anafika anakuta Anna yuko busy, mama John busy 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 sana, huyu mwanamke yuko busy sana, ona hataki kuleta makwazo, basi anajikalia peke yake. Anatarajia mke wake angekuja labda akamsemesha maneno ya faraja. Mwanaume kafika, the king of the house, mfalme wa nyumba kafika, sio? Kwa sasa anaona mwanamke yuko busy, all right, okay, basi hizo okay, sawa kwa. Anakaa mwanamke aje, mwanamke yuko busy, mwanamke yuko busy. Wakati mwanamke yuko busy kule, mfano umetoka hapa unakielewa ninachokizungumza, una maarifa fulani hivi, Inakuja maneno ndani yako kwamba lakini ngoja nikamhagi darling, ngoja hata nikambusu darling. Sema kwa nini hajanifuata huku? Yesu kafika kanikuta hapa, kwa nini hajanifuata huku? Haleluya. Kwa nini yeye hajanifuata huku? Pastor, mimi nazungumza kitu? Kwa nini yeye huyu mwanaume hajanifuata? Kiburi kinaanza. Kiburi kinaanza. Yaani kutafuta nani mbabe? Kutafuta nani ambaye yani anatakiwa anifuate huku. Hata hivyo alipokuwa ananioa, si ndiye aliyekuja kunitongoza, alinifuata mimi. Anifuate kama ni jikoni. Anifuate kama niko nje. Haleluya. Haleluya. Twende pamoja. Unapona leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema unapona leo katika jina la Yesu Kristo. Hayo mapepo yaliyoingia wanawake, Christ Freedom yanaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini asinifuate? Kwani mimi fara? Huo ni ufara. Mimi kumfuata na kwa mbembeleza nini? Mwanaume gani huyu? Mwanaume gani wakati ukubali akuoe? Kwa nini? Kwani najigonga nini kwake? Upasi kujigonga. Twende utapona tu. Twende. Kujigonga ni lazima mshikaji. Kama umekaa karibu na mwanamke mwambie kujigonga ni lazima. Mwambie mke kujigonga ni lazima. Mama Jojo kujigonga kwa Geoffrey ni lazima. Hakuna cha salia mtume. Rukia kujigonga kwa mama ni lazima. Twende tutasikie kitu. Yeah, yes, alikuja akamtongoza yeye. Nikamtalia katalia, nikamkatia. Yale alikuwa mwanzoni mshikaji, twende tutoe. Twende utoe. Kwa hiyo inafikia mahali mke anakuwa anakaa peke yake. Anakaa peke yake kwa sababu mke kuna kitu kimeingia ndani ambacho kinamlazimisha asijishushe. Kinamfanya nini? Asijishushe. Yaani kwenda kwa mume wake na kujigonga kwa mume wake. Wakati kwa bosi wake anaenda anajigonga. Kwa bosi wake ofisini. Kwa bosi wake ofisini anajigonga. Kwa bosi ananyenyekea, kwa bosi wake ananyenyekea kwa bosi. Lakini kwa bosi ndani ya nyumba haiwezekani. Lazima wewe mwanaume, wewe mume wangu ujigonge. Kwa bosi wangu kazini nitajigonga, lakini kwako wewe ujigonga. Emwetoki? Si ndio ilivyo Grace? Asante. Hilo ni pepo. Grace, hilo ni pepo. Hata ukiwa rais wa Tanzania lazima ujigonge kwa Doto. Sikiliza, wakati anakuja kukutongoza yeye alijigonga. Lakini sasa lazima ujigonge ndugu yangu, utakwambia. Hapa mbele utakwambia. Haya. Hey. Huo ndio unyenyekevu. Kitu bana. Betu ziko hapo. Mke anaweza kujisemea, kwa nini mume hakunifuata nilipo? Kwa nini hakujishusha yeye na kuja kunijulia hali? Kwa nini hakunifuata? Simfuati. Pepo limeingia hilo. Hilo ni pepo hilo. Linaanza kujia taratibu. Linaanza kukuweka mbali. Kiburi. Hakuna kujishusha, hakuna unyenyekevu. Atanifuata mwenyewe. Subiri atakufuata. Yeye ni nani? Eti akifika mimi ndo nijigonge kwake. Mimi niende kwake. Okay, basi mwanaume kwa sababu asili yake ni king, sawa? Asili yake nini? Ni mfalme, anaendelea kukaa, anatulia. Alafu na mwanamke anakuwa na kiburi, anakaa huko. Gap. Hiyo nini? Ufa umeanza kujengeka. Halo? Ufa unamwambia jirani yako tiba ya ndoa. Mwambie jirani yako tiba ya ndoa. Ufa unaweza kujengeka na shetani anazidi kumkamata Hawa. Shetani anazidi kumkamata Hawa. Mume anajikalia peke yake, anaamua labda kuweka mahubiri, kujisikilizia mahubiri, ama anaamua kusikiliza music, ama anaamua tu kuangalia chochote, anajikeep busy. Yaani anajaribu ubongo wake kuupa vitu fulani ili asiruhusu akili yake kukaa na kuwaza ujinga anaofanywa na mke wake. Halo? Halo?
Bwana. Kama kwa sababu mwanaume anaweza akajua kwamba huyu mwanamke kama ajishushi, kama anyenyekei, maana kuna mapepo yameingia. Kwa hili nisitibue mavitu hapa, anafanya nini? Anapozi, anajikalia mwenyewe mama. Haleluya. Haleluya. Anajikalia mwenyewe mama, toki nje. Nasema kitu je? Pake hutaki ugomvi, sawa? Unajua hapa kuna pepo limeingia tayari hapa, sio? Kwa ngoja tu nitulie tu. Nisubiri niitiwe chakula. Mume akitulia huko, siku yoyote wakipata nafasi ka kuchokonoa ako ka kitu, siku yoyote wakipata nafasi ya kuchokonoa ako ka kitu, sikiliza maongezi yao. Nishi kuvamia maongezi ya baadhi ya wanaume na wanawake. Sikiliza maongezi yao. Yamechokonolewa, yakichokonolewa, mwanamke anamwambia sio ukija unakuaga busy. Yaani mwanamke anamwambia mume wake kwamba ukija unakuaga nini? Haya, wanawake tuko pamoja. Wanawake tuko pamoja. Hapo zimepita siku sasa, umeelewa ni? Sasa ubaya unakuwa umegeuzwa kwamba mwanaume akija anajifanya nini? Anajifanya nini? Busy. Kwa ukifika unafungua laptop, ukifika unakamata simu. Ajui kwamba mwanaume alivifanya vile vitu. Haleluya! Haleluya! Mahali hapa tunafukunywa kila mahali mshikaji. Uchafu mahali popote ulipo tunaufuata. Tutautoa kwenye kucha ya ndani. Maumivu kama utasikia utasikia tu. Kwa hiyo bora unafanya nini? Unabinuliwa namna hiyo, unageuzwa ubao. Kwa hiyo mwanamke anageuza, anaanza kumlaumu nani? Mwanaume sasa. Tunafuatana pamoja. Mnaona ilikoanzia? Mnaona ilikoanzia? Sasa unaona ubao unafanya nini? Unageuka, mwanamke anafanya nini sasa? Anamlaumu mwanaume. Kama hamna, wewe umekuwa busy. Wakati huyu alikuwa busy ili kufanya nini? Sasa afanye nini? Hivi kweli mwanamke mume wako akafika nyumbani. Mume wako akafika nyumbani alafu umemkeep busy. Yaani wewe mwanamke umemkeep busy mwanaume. Mwanaume atakuwa busy na kitu kingine. Wanawake mlioelewa nisaidieni. Mume wako kafika nyumbani wewe ukamkeep busy. Atakuwa busy na kitu kingine? Hakuna. Labda hujui kumkeep busy. Hujui ni mshamba. Wewe ndio mwanamke ndio fara. Hujui kumkeep busy mwanaume. Anafika hodari unamvua koti. Hadi kuna namna hamjui mpaka niwafundisha hapa yaone. Na wanawake kizazi cha leo, yaani wameingiwa na pepo kiasi kwamba hawawezi kuwa na unyenyekevu huo, hawawezi kujishusha namna hiyo, hawawezi kujigonga. Hawawezi kujigonga. Nijigonge nini? Ni pepo hiyo. Huwezi kumvua koti, huwezi ukakaa ukamwekea mto kwenye paja zako, ukamwangalia angalia uso wake vizuri, kafeni kanapuliza, kama na churusi unamtolea kidogo, kama ni mume wako hajawahi kutolewa churusi na miezi mitatu saizi. Akitolewa churusi saluni unaanza kulalamika. Wakienda kumfanya nini? Kumfanya nini? Wanafanya nini? Wanafanya nini? Wanamsaharabu. Wakianza kumsaharabu unaanza hapa kuleta za kuleta. Nasema ukweli, nasema uongo? Nasema ukweli, nasema uongo? Ile ilikuwa nafasi ya nani? Mwanamke afanyi. Uangalie uso kama kaa vizuri hapo. Akikwambia njoo tuone churusi unaona anakusumbua. Akikwambia nisugue machacha ya unaona ataenda saluni akamsugue machacha. Akikwambia nikatie kucha unamkata unamuumiza na mtoka damu. Anaahirisha umkati siku nyingine tena. Anaenda kwa manamake mengine saluni huko anamshikashika, yanampamba pamba, yanamnani nani nani, yani shauri yako. Shauri yako na huo ni mwili mshikaji wangu. Wa, sikiliza, nilikuwa naenda saluni wananiscrub nikaamua kuacha. Wanakuscrub vizuri, wanakushikashika na kusemesha na maneno maneno, huko anakuangalia lakini halo. Nasikiliza. Jali ni shauri yangu, haleluya. Nikienda saluni yani mimi huwa nasafishwa na yule yule aliyeninyoa. Huyo yule mwanaume ndiye ananisafisha, anamwambia siendi kule. Kule ndani kuvuka bibi binti kule. Wewe vile unafahamu. Kule ndani kuna vibinti vimekaa kule vinakusubiria tu yani. Na vinakusugua vizuri kule.
Na wanakusemesha semesha tu maneno tu maneno.
Niko tayari kwa kupokea.
Ni maneno, huu ni mwili ndugu yangu, mwili huu. Oh. Biblia inasema kwamba Mungu atatenda jambo jipya chini ya jua, mwanamke atamlinda mume wake. Walizani utamlinda mpaka tunaanza kujilinda wenyewe, hata mtulinde. Matata tunasuguliwa na wanawake wengine, mgongo unasuguliwa. Hata siku moja mwanamke haji kuangalia kama unaoga, na akakusugua mgongoni. Sasa mama akaenda akasuguliwa saluni.
Hauna.
Viburi tu, viburi tu. Mama make mnapona katika jina la Yesu Kristo. Tabia gani ya kutojishusha? Mbona pale kuzaa tu watoto? Iko kazi kubwa ya kufanya pale. Haleluya. Lazima umwendo. Lazima mwanamke ujue namna ya kukamata king, namna ya kumkamata mfalme. Ni mfalme. Ni mfalme ndugu, we are kings. I'm the king. Mwambie yako king. Mwambie king. Mfalme iko namna ya kumwendo. Leteni hela, mama leti hela. I'm preaching good man. Wanaume namna gani bwana? Mimi nawatengenezea nani hao? Sikiliza kitu ungeitoa wapi? Hawa wanaume namna gani? Mbona wachovu? Mara nyingi wageukie saa hizi ya. Nitageuza ubao saa hizi mimi ya. Hela imekuwa wachoyo mno yani. Wale haionekani ya. Mwanamke atanunua wembe kwa kutumia hela gani kama wale haionekani? Tabia mabovu mabovu, kanisa limeenda wapi? Kutana na liatamia yani. Unakuta anakuja mwanaume wahudumu wamekuzunguka namna hii na uko reception pale. Wakati uko mahali pale tu inaitwa tray na juice. Ulikuwa na Nairobi, ukaribishwa namna hiyo, sio? Tray na juice namna hii. Hata juice kama ni kidogo. Wale ambao tunasafiria kwenye ndege first class ama business class, oh hallelujah. Waga tunapewa juice wakati economy hamna juice. Siku ukisafiri kwa ndege utajua ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwanza niliona kwamba ni uchoyo, kwa nini sisi tunanyimwa? Na nilikaa karibu na business class. Naona kule wanapewa juice, mimi hapa nanyimwa, nitaka kuomba. Haleluya. Haleluya. Hii tabia mbaya sana hii. Kubaguana. Kwa mfika kwenye hoteli wanakuja na kuletea juice. Wakati labda unawapa passport yako pale, wanaanza kujaza taarifa zako vizuri pale, unakuwa unapiga peg ya juice kidogo. Kama unapiga wine, unapiga wine fresh. Uenda mbinguni sasa mchezo mnaingia macho tofauti. Warokore. Ukimaliza papa, mizigo yako unabebewa huyu yani. Mma anafika nyumbani, mwanamke ajua hata mwanaume kafika lini. Atajipokea mwenyewe, atajitua mwenyewe, apewe hata kajuisi, apewe hata kachai kastrungi, apewe hata kachai katangawizi. Vitu ni vidogo vidogo sana, vipoga tu nyumbani. Ila wao wanadai mkija uwaletee zawadi. Jinsi anavyopokelewa. Ila mwanamke baada ya muda atakavyokuwa ni mlalamishi, anaona atendewi sawa, anaona atendewi vinavyo, lakini yeye anasonga tu namna hiyo, hajui vidole vitatu vimemgeukia yeye. Nakumbuka yule ni king, ni king, ni mfalme. Hamko nafasi sawa. Hamko nafasi sawa. Yuko juu, huko chini. Katika mahusiano ya namna hiyo una kazi kubwa. Wamama wa leo hawana mafunzo ya maana kwa mabinti zao nyumbani kwa sababu ya tabia chafu walizo nazo. Kwa binti anakuwa anamwangalia mamake anavyo behave. Kwa hiyo amakune galinya, yani ile nidhamu ile ya zamani walikuwa na mabibi zetu haipo ndani ya familia zetu. Kwa mabinti zetu tunawalea katika wanaangalia mfano mbovu. Inafikia mahali mpaka wanachukia ndoa. Tunawalea kimagharibi. Tunalea katika tabia za kileo, sio zile za kizamani. Hazipo zile. Kutoshuka, ubishani tu, kubisha na kubisha, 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 uko sawa, wewe uko sawa, uko sawa, uko sawa. Uko sawa. Mwanaume afunge kopo, anyamaze. Wewe ndio uko sawa, wewe ndio uko sawa. Na mabinti zako wanaona nyumbani.
Kwa ubao mara nyingi waga wanageuka, mama anaanza kulalamika. Kwa binti ana nini cha kujifunza kutoka kwa mama yake? Kama mama ni mbishani namna hiyo na ana tabia za namna hiyo, binti atakuwaje hapo kesho kwenye ndoa yake? Binti sasa atafanya hayo hayo ambayo wewe mama unayafanya. Atataka abembelezwe wakati wote. Yeye ndo kawa king ndani ya familia, abembelezwe. Ndio dunia leo. Mwanaume ambembeleze mwanamke wakati wote. Ndio dunia leo. Ndio dunia leo. Ndio dunia leo. Vibinti vimekuwa ndani ya familia vikiwaona wamama zao wakiwajengea dhana ya mwanamke kubembelezwa daima. Ye mwanamke hawezi kubembeleza king. Kwa hiyo vibinti vingi, hii ni mojawapo ya sababu za vibinti vingi kunaswa duniani. Kwa sababu shetani ameshajua ke anapenda nini. Kwa hiyo shetani anaingia kwa wanaume, anakuja anavibembeleza vibinti au vinaiwa duniani. Haleluya. Shetani alijua hilo vizuri sana, kwa anaviharibu vibinti vingi sana kupitia kuvibembeleza tu. Nidhamu ya zamani ilishatoweka. Mabinti wanapigania usawa wa kijinsia. Usawa wa kijinsia. Na huko ndo mambo ya ajabu yanapotokea. Sikiliza hili jiwe. Mungu alikutafuta wewe. Mungu alikutafuta wewe akakupata. Jiambie maneno hayo. Sema, Mungu alinitafuta mimi akanipata. Hilo ni jiwe ndugu yangu. Mungu alikutafuta akapata. Yeye ndiye alikutafuta akakupata yeye. Kumbuka Mungu kanisa. Kumbuka mume mke. Usisahau, sawa? Sawa? Mungu kanisa. Mume mke. Mungu alikutafuta akakupata. Baada ya kukupata anataka sasa wewe umtafute yeye. Am I communicating? Nazungumza kitu mahali hapa? Mungu alikutafuta akafanya nini? Akakupata. We kama kanisa. Baada ya kuwa amekupata, ni ukweli ambao hauna shaka. Sasa anataka ufanye nini? Umtafute yeye. Alipokutafuta akakupata, anasema wao wanitafutao kwa bidii wataipata, wataniona. Hiyo ndio formula. Mungu alikupenda upeo. Alikupenda upeo. Na alipokwisha kukupenda upeo, anasema nawapenda sasa wanipendao. Nawapenda wanipendao. Lazima umpende. Bila unageuka. Hali kadhalika mume alikutafuta wewe mke akakupata. Mume alikusakua wewe mke akakupata. Tayari alikupata. Anet Patrick alikupata. Kati ya mabinti wengi alikupata wewe. Alipokuja kukupata sasa ni zamu yako kufanya nini? Kumtafuta Patrick mpaka umpate.
Kweli.
Asante sana. Bado wa baba wandeteia. Hii kanisa iko kazi kweli. Mungu anisaidie, si niende London, nikipeleka London injili kama hii nitafikiri nitanunua ndege ndani ya mwaka mmoja. Mimi nilimpigia spidi Vivian. Baada ya kumpata ni zamu yake yeye kunisakua mpaka afanye nini? Hanipate.
Kabisa. Amen.
Hata mama Jeni alijia.
Tuletee pastor.
Pili, Deo alikusakua mpaka akakupata. Alipokwisha kukupata ni zamu yako kumtafuta mpaka umpate. Mary ndio ilivyo. Lukia ndio ilivyo. Ulikuwa unamlingia mara kipindi kile.
Unapaswa kumtafuta sasa. Na ukisha kumpata, kwa mitambo uwaga kuna vitu fulani huwaga yanaumana. Yaani kitu fulani kinakuja kinauma na hiki kinataka kufanya nini? Kiume. Kikiuma na anafanya nini? Yanauma. Sasa wanawake wengi wanasubiri wanaume wafanye nini? Wanaume wameuma, lakini wao wafanye nini? Hawaumi. Matokeo ndoa zinakuwa na shida sana. Wake, mngekuwa mnawatafuta waume zenu, mngeliwapata na ndoa zingekuwa tamu sana. Nishafundisha mahali hapa, mke ni msaidizi wa kufaa. Kama ni msaidizi, manake umekwenda kumsaidia yule mwanaume. Kwa hiyo unapaswa kujifunza kuhusu yule mwanaume sasa, unapaswa kumsakua sasa, unapaswa kumtafuta sasa. Unamtafuta, huyu ni mwanaume wa namna gani? Sikiliza, mwanzoni pale ulikuwa umjui sawa sawa, mlikuwa mjaanza kuishi pamoja, na mwisho mmoja utaanza kujua yukoje, ana maono gani kwa ufasaha, anapita njia zipi. Unapojishona namna ile, hiyo ndoa inakuwa tamu sana. Haubaki vile vile, haubaki kufanya mambo yako na mapenzi yako. Unabaki kufanya mambo yako na mapenzi yako, ndio maana panakuwa hapana raha kwenye ndoa. Unataka mwanaume huyo ndio aanze kujigonga kwako, sio wewe ujigonge kwake tena. Unyenyekevu unakuwa hamna. Huwezi kusema na mume wako kwa unyenyekevu, haubembelezi, sauti ni kupanda tu wakati wote. Na wewe umekuwa ni mfalme ndani ya nyumba. Mwanaume akisema hata kama akakosea kidogo, unamfokea, unamtukana, unamdhalilisha. Mungu ndiye alianza kukupenda na akakuokoa, lakini anadai na wewe mtafute na kufanya nini? Na kumpenda. Amina. Bado wake wengi hawajawapata waume zao kwa sababu hata hawajawatafuta na hawana hata mpango wa kuwatafuta. Mungu akuponye katika jina la Yesu Kristo.